Naam, inafurahisha hiyo. Na kuna sheria gani ambazo zinadhibiti ama ni kanuni gani ambazo zinadhibiti ufugaji wa nyuki? Kama unataka kuanza, ni nini ambacho unapaswa ufate? Leseni je?
Kwa miaka mingi kumekuwa hakuna leseni yote inaitishwa, na ilipofika mwaka wa 2021 wakakuwa wanataka kupitisha sheria kwa bunge kwamba watu wakifuga nyuki wakuwa wanalipa license.
Mm-hmm.
Na lakini basi pale kama ama kampuni ya beekeeping na watu wanahusika, stakeholders, tuliinua sauti na ikasemekana haipaswi.
Mm-hmm.
Sababu gani? Hii mzinga ya nyuki ndio ile njia rahisi kabisa ya kuinua maisha ya watu walio kwa vijiji, walio nyumbani.
Mm-hmm. Naam.
Na kwa hivyo kama basi huyu mtu ataambiwa aanze kulipa license, basi ni kama tu kumwambia tu aishe tu bure.
Mm-hmm.
Na hivyo basi hiyo mwaka wakaacha. Ingawaje sasa hii nimesikia bado wako na hizo, ni kama kuna fununu kama hizo ambazo bado na stakeholders na wakulima na kila mtu nchini, I'm sure watu watakuwa against.
Mm-hmm. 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 Naam.
Watu watakataa. Sababu gani?
Mm-hmm.
Sababu ile njia iko rahisi kabisa ya kuinua mwenye ako chini ni kumpatia hata mzinga moja ama miwili.
Naam.
Ndio.
Na tukisalia papo hapo, kuna sheria ambayo imepitishwa, ni sheria ya mifugo ya mwaka 2023, na kutokana na sheria hiyo ni ama si ni haramu kwa mtu kufanya ufugaji wa nyuki ama kuendesha kiwanda cha nyuki bila ya kuwa na leseni ama kuwa amejisajili kupitia kwa kamati ya ushauri wa sekta wa viwanda vya nyuki. Na je, hii ina maana gani kwa mfugaji ule wa chini, wa kiwango kidogo ama wa kipato cha chini, na vile vile inamaanisha nini kwa mustakabali wa ufugaji wa nyuki hapa nchini?
Ni njia moja ya mtu kuona ni kama wanakuwa discouraged ama anafujwa moyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini wale watu ambao wanafanya na Savanna Honey, Savanna Honey sasa sisi tunahusika na hiyo.
Mm-hmm.
Mtu kama amekuwa client wetu, kama tumemcontract, sisi tunahusika mpaka anakuwa sasa amesajiliwa under us. Na kwa hivyo inakuwa kwake ni rahisi kabisa.
Mm-hmm.
Yeah.
Naam, asante.